Kapele.
Yes.
So ukaamua kwamba heri punda afe lakini mzigo ufike.
Nikasema wacha punde iende kula vitu ya jirani, lakini mzigo inayoifika kwenye ndakana.
Eh.
Sasa mzigo ikabidi ifike.
Eh.
Aha.
Mzigo ilifika.
Ndio.
Mhm.
Na sasa kwa hiyo harakati
Ndio.
alikuja baada akaniambia ako na mimba. Unaona?
Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu, Yesu wangu.
Sasa hiyo jambo ikanitia wazi wazi
Eh.
Ngoja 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 ngoja.
wazi wazi.
Eh, Kapele.
Kapele,
Eh.
ulisoma katiba bila miwani?
Sasa hapo nilimuuliza huko na kambut, akaniambia sina kambut. Umeona?
Ulimuuliza huko na gambut akakwambia hana gambut.
Aliniambia hana kambut.
Ukakanyaga matope na miguu kabisa.
Mimi nikakanyaga matope sasa, hata mimi aliniambia wewe na uko na nini? Nikamwambia mimi sasa duka imefunga, sasa nitaenda wapi?
Eh.
Kafyu tayari, maduka yashafungwa.
Sasa nitaenda kwa duka ya nani?
Eh.
Duka imeshafunga na sikuwa nimetarajia kwamba nitapata kazi kama hii leo usiku.
Eh.
Ni kazi ambayo haukuitarajia.
Ni kazi ile ambayo sikuwa nimetarajia nitaipata.
Eh.
Sasa si mimi ikabidi nikanyaka matope na nguvu yote, nikakanyaga kabisa matope mpaka ikaiva vizuri.
Ulikanyanga. Eh.
Mpaka sasa ukaambiwa ana mimba.
Yeah. Nilikaa baada ya like 1 month, akakuja akaniambia aki kuna kitu na feel, kuna kitu nasikia upande wangu haiko sawa.
Mm. Eh.
Na unajua sasa amefunika mzee wake ni mimba
Ni yake.
Ni yake.
ni yake.
Mm.
Harakati nikaona ai hapana, mimi nikajichanua mapema nikasema ai, nikiendelea kukaa hapa inajulikana, unajua damu ya hapa hivi ni different na huku.
Eh.
Ndio.
Hata pia na hakuendelea kukaa kwa hiyo boma, alitoka saa yako Nairobi.
Okay.
Venye alitoka sasa nikapata chance.
Eh.
Sasa lakini ananitembelea saa zingine mimi naenda namtembelea kidogo, tunasalamiana, tunaongeleshana. Mtoto saa ako sasa ni mkubwa, anaelekea karibu mwaka.
Anaelekea karibu mwaka na ni wako kweli?
Ni wangu kabisa kabisa.
Ukiona kama sepi ya kichwa, mapua, sote ni yako.
Mapua inafanana bana. Aish.
Na sasa hebu nikuulize Kapele.
Yeah.
Inamaanisha ya kwamba aliwacha bwana yake ama kuliendaje?
Aliwachana bwanake saa yako tu kibachela bachela peke yake kivyake tu, saa ni mtu anachiasulia mwenyewe peke yake.
Na bwana yake anajua kwa nini mke alienda ama ajui ya kwamba
Walianza kukorofishana, hiyo ndio ilifanya wakaanza kukorofishana kila wakati kwa nyumba, sasa kuchapana chapana, bibi anamfurukia kila kitu, anamfungia, anaenda anarudi, anaenda anarudi, anaenda anarudi, ikafika mahali akaachana kabisa kabisa for all.
eh, eh, eh.
Sasa Kapele, ulikuwa unataka aje katika barua ya milele?
Eh.
Nataka mnisaidie, nifanyaje, niendelee naye ama niachane naye? Kwa sababu nilimwambia, kuna wakati nilimtumia text nikamwambia wewe lea mtoto akikuwa mkubwa utaniletea.
Mm.
But kuendelea mimi naye sasa hivi siwezi tena.
Sasa mbona uwezi, ni nini inakusuia? Kwa sababu amesaa achana na bwana yake.
Kuna kitu ile ambayo naona kwake haiko sawa, upande wake haiko sawa.
Nini haiko sawa?
Nini hiyo?
Yaani ni mwanyaji sana.
Oni
Kapele.
Utatumalizia. Umesema nini?
Tunarudi kwako katika muda mfupi ujao.
Tunarudi Kapele. Usiende mbali na simu. Kapele atanimaliza.
Lakini Kapele,
Kapele.
Kapele atatumaliza leo.